Simba inakubalika na watu na leo imewedhihirisha na imeonekana. Kwa hiyo nawashukuru hata wale wote waliojitokeza. Tulikuwa tuko wengi kwa kweli, tumefurahi, tumeenjoy na Simba.
Okay. Simba Ulaya, ukiwa kama mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, lakini shabiki mkubwa sana wa Simba Sports Club, pengine labda maandalizi yenu ni yapi kuelekea huu mchezo wa Wydad? Maana tukizungumzia Wydad tunamzungumzia bingwa mtetezi wa kombe hili ambalo mnaliwania wenyewe.
Target yetu ni kupata alama tatu na kuingia nusu fainali. Kila mwana Simba ana hamu, ana hamu, ana hamu, na tukiwapiga Wydad tunakuwa tumeweka rekodi kubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo kwa kumtanguliza Mungu wetu na uhakika wa kufanikiwa, na inachagiza sana sana ndio tulivyokutana na watani wetu, nafikiri mliona tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo ndo kama unavyoona watu bado wana hamu, wana moto, na ndio maana hata hiyo Lupaso katika siku yetu ya mechi yetu na Wydad itakuwa na watu wa kutosha.
Ndio.
Itatapika na nachomba tu wanachama na wapenzi wa Simba Sports waje mapema uwanjani, wakate tiketi mapema, kwa sababu kuna dalili za tiketi kuisha mapema.
We, kwa hili vibe ambayo
Ndio hii imetokana na chagizo kwa unajua ukishafunga mtani wako watu bado wanakuwa na moto.
mambo yapo hai.
Watu kila mtu anatamani tena aje uwanjani. Ukiangalia Baleke watu wanatamani kumuona kwamba kule aliwafunga kule wale walaja nyumbani kwao, wanataka aone na Wydad nao anawafunga. Kwa hiyo watu wana hamu na timu yao, watu wana hamu na Kibnenisi, wana hamu timu jinsi ilivyobadilika, kila mtu ana hamu naye. Kwa hiyo na imani tutajaa wengi sana siku hiyo Lupaso.
Twende tuseme imekuwa wiki ya nuru na wiki ya furaha kwa wana Msimbazi, maana bado lile vibe la kumnyoa mtani katika dabi nahisi bado halijawaishia. Pengine labda linawatia nguvu gani kwenda kumvaa Wydad siku ya Jumamosi?
Kwanza kabisa ni mashindano ya kimataifa na wale Wydad ni wakubwa wenzetu. Wana Simba wengi tuna hamu kufika hatua nusu finali, kitu ambacho kwa wana Simba wengine hawajawahi kushuhudia. Timu ikifika klabu bingwa nusu finali, ndio hiyo chagizo kubwa sana, na timu ndio iko moto. Benchi la ufundi limekamilika, Juma Mgunda na Oliveira Robertino, kila mtu ana hamu ya kuona benchi la ufundi litakuja tena na mbinu gani. Maana sasa hivi tena yoyote yule anayopangwa ndani ya Simba Sports watu wanakuwa na fly. Nafikiri juzi umeona amepangwa Dogo Salim,
Ali Salim,
kaonyesha maajabu makubwa. Kwa hiyo kaonyesha Simba hata akiwa mtoto ni Simba. Kwa hiyo ndio hicho chagizo kubwa sana.
Bwana kiongozi, nataka nikupe swali moja tu. Simba inakwenda kwenye mchezo mkubwa zaidi kwenye miaka 5 ya karibuni. Wanahitaji nusu fainali ya kwanza baada ya kucheza robo fainali mara nne, tatu klabu bingwa na moja shirikisho. Simba wanahitaji kuwa na kikosi chao kamili, lakini mpaka sasa hali ya afya Aishi Manula pamoja na Kanuti bado haijazungumzwa iko kwenye ubora gani. Kama ikatokea wakakosekana, unaona wapi nafasi ya Simba kwenye mchezo wa kwanza kupata matokeo na Wydad?
Labda nikwambie
Yani nataka nikwambie kwanza Simba tumepata faraja sana kuwa na kocha Robertino Oliveira.
gari ya Vunja Bei ipo, nunua tiketi yako twende ukamwone mnyama Lupaso. Tumekwambia mapema tu Jumamosi tuna jambo letu, tunaitafuta nusu fainali.
Robertino ana uwezo wa mchezaji wa aina yote ambaye amesajiliwa na Simba Sports, akamwandaa na akacheza vizuri pasi na shaka aina yote.
Kama hutaki endelea kuwa mjeuri, kama hutaki wewe utajua mwenyewe. Kilichomkuta mtu Jumamosi tutawanyoa tena.
Robertino kama Robertino, kuna watu walikuwa hamjui Bobos, yeye ndo alomtengeneza.
Tunakwambia tukutane Lupaso Jumamosi mapema tu, nunua tiketi yako twende ukamuone mnyama.
Kuna watu walikuwa hamjui Mwanzo, yeye ndo alomtengeneza. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote, na imani yoyote atakayepangwa atatupa alama tatu, tutafika mbali tu.
DJ shikilia hapo, kanidumu tuendelee kuyapata. Kamata DJ twende.
neno moja kwa wana Msimbazi wenzio.
Mimi nachoambia tu dua na sala, wana Simba wote wale, rafiki zangu wa Grand Care wote tuje kwa wingi.
Gari ya Vunja Bei ipo, jezi zipo shilingi 15,000. Una pesa yako, sogea kwenye gari ya Vunja Bei. Kama unataka tiketi ya kwenda kumwona mnyama kwenye Costa, nunua tiketi yako twende ukamwone mnyama Jumamosi.
Dr. Mchere yule dokta bingwa Muhimbili na madaktari wenzake na familia yake yote waje Mau Kigamboni waje, yani nataka wana Simba
Mnyama ana jambo lake, ana shughuli
Mnawaalika
tuje.
yake.
watani, watani nao wakitaka kuja mnawaalika
Unakosaje? Unakosaje?
Watakuja wenyewe, burudani iko Simba Sports na imani watakuja.
Tumekwambia tuna shida na nusu fainali Wydad, tutakutana naye Lupaso Jumamosi mapema tu.
Yale upita si ndwele tugange wajaye, yani yale tuliowafanyia wasiwaze sana, waje tu uwanjani, waje kuangalia burudani, waje kuangalia pira kubwa, pira sapeda, mipasi ya
Hatuogopi dudu wala mende, sisi zetu kazi. Kama hutaki endelea kuwa mjeuri. Twende ukamshuhudie Chama, twende ukamshuhudie Saido, tiba zetu
waje kushuhudia
kutosha.
twende ukamshuhudie Kate Sako.
mipasi mingi.
Kama kawaida, pira kubwa, pira tamu, yani la sikukuu hiyo tena.
Watu wana mijengo yao, watu wana kazi zao. Sogea kwenye gari ya Vunja Bei iko pale mbele, nunua jezi yako ya Visit Tanzania shilingi
Ukizikadiria dakika 2 za mchezo huu zitapigwa kama pasi ngapi?
Haitategemea, nitaangalia kikosi kitakapokuwa, tukionana dada yangu nitakwambia pira leo limepigwa pasi ngapi na nini, maisha yataendelea.
15,000. Ukitaka jezi sogea kwenye gari ya Vunja Bei. Utamu wa Simba, Simba burudani, Simba raha.
Lakini nia na madhumuni ya wana Simba Tuingie nusu fainali. Nachoambia cha mwisho kabisa, wana Simba zangu, dua na sala ndio kitu cha muhimu sana.
Nakutakia maandalizi mema mchezo wenu.
Na wewe pia mshamba elewe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.